Ibrahim Nasoro kutoka designerschamber.blogspot.com. Kama kawaida yetu tunaendelea kufundishana kidogo tulicho nacho katika hii software ya Adobe Photoshop, software ambayo inahusika sana na masuala ya pixels au picha. Na leo baada ya kuwa tushaangalia vifaa hivi, tulikuwa tuje nikufundishe hii, lakini hii nitairuka. Nitakufundisha baadaye matumizi yake kwa sababu hii ina matumizi nyeti kidogo. Leo nitakufundisha kuhusiana na hii eraser tool. Katika hii eraser tool yenyewe kazi yake nadhani mnavyoelewa, eraser maana yake ni kifutio. Yaani kama umechora picha yako basi unatumia eraser kwa ajili ya kufuta. Tukifungua document mpya hapa ni kuonyesha matumizi yake jinsi yalivyo. Kwa mfano nachukua brush, kama nilivyowaambia brush kazi yake ni kuchora, na hapa kuna rangi nyeusi. Basi kila nitakavyochora, kwa mfano nimechora afu nikaona da, hapa bwana mimi nimekosea, nahitaji kufuta. Ndio nakuja hapa katika kifaa kinachoitwa eraser tool. Hii eraser tool yenyewe matumizi yake ni kama brush, ila yenyewe kazi yake ni kufuta. Okay, unaweza ukaongeza size kwa sababu hapa nikiweka hapa nikiangalia naona ni kwamba hii kifutio nilichokitumia ni kidogo. Kwa hiyo inabidi ni minye hapa ili kusudi niweze kuongeza size. Na yenyewe pia unaweza ukapunguza hardness au ukaongeza hardness. Lakini mara nyingi kifutio ili ufute vizuri inabidi kiwe katika sehemu ya hardness. Hardness iwe juu zaidi. Okay. Kwa hiyo kila nitakapo paint, nitakapo click na kudrag, nadhani unaona mwenyewe ninavyofanya, najikuta nafuta. Ngoja niongeze kidogo. Ehe, kama hivi unavyoona. Kila ninavyo drag nafuta taratibu tu, taratibu, wala hata usiwe na haraka sana. Hii ndo eraser tool. Sasa hii eraser tool, nikupe siri moja ya hii eraser tool. Eraser tool bwana, siri yake ni kwamba unavyokuwa unafuta hivi, sio kweli kwamba unafuta kabisa, hapana. Bali unachofanya unakuwa unaongezea rangi juu ya picha. Isipokuwa kama unatumia layer zaidi ya moja ndio utakuwa unafuta hasa. Lakini kama ni layer hii hii moja, kama unatumia background nadhani mnaelewa, mara nyingi inakuaga locked kama mnavyoona hapa, ina kikufuli. Ukitaka kufuta kabisa, ukitaka kufuta kwa mfano ngoja nifungue picha nyingine hapa. Aha. Picha ipi? Picha ipi? Okay. Labda tuseme hii hapa. Nadhani hii picha ina layer moja ambayo hii layer yenyewe ni background. Kwa mfano nikisema nafuta, unaona hizi rangi hapa mbili, hizi rangi mbili hizi. Kuna hii rangi ya juu ambayo inaitwa foreground color na hii rangi ya chini ambayo inaitwa background color. Unapokuwa unatumia eraser mara nyingi unakuwa una paint kwa kutumia background color. Kwa mfano, unaona ninavyochora, nikichora ile rangi ambayo inakuwa hapa ndio inakuja kuwa inajiweka hapa, inakuwa sio kwamba inafuta kabisa, hapana, inakuwa haifuti, isipokuwa inakuwa ina paint color, inaongeza rangi nyeupe. Lakini pia ni kufuta. Kwa mfano ukiweka hapa, ukisema hii foreground color unaichukua hapa tukaweka ya njano, nadhani mnaona ukifuta unakuwa unapaka rangi ya njano, tofauti na brush. Brush yenyewe ukipaka inatumika rangi ya juu, lakini ukitumia eraser inatumika rangi ya chini. Sasa tunafanyaje kama tunataka kufuta? Kama unataka kufuta basi unataka kufuta kabisa kuondoa pixel. Unachofanya una double click hapa kwenye background ili kuya unlock. Ukisha double click itakuletea layer 1. Unaweza ukaamua kuandika tena hapa ukasema okay, hii ni background, ngoja niandike jina, labda nasema picha. Sawa. Sasa saizi nitakapofuta ndio nitafuta moja kwa moja. Sitoweka rangi ambayo itakuwepo hapa chini, hata kuwe na rangi gani haitokaa hapa chini. Nadhani kama hivi unavyoona hapa ndio nafuta. Inavyotokea draft draft hivi inamaanisha kwamba hii layer ni nyeupe, yani hakuna kitu hapa. Ndio maana hizi draft draft hizi. Kwa hiyo saizi hapa nina uwezo wa kuifuta hii picha. Hayo basi ndo matumizi ya eraser tool.
Na katika hii eraser tool haiko peke yake. Kuna chini yake kuna kifaa kinachoitwa background eraser tool. Hii background eraser tool kwa nini inaitwa background? Ni kwa sababu yenyewe mara nyingi sana ni nzuri katika kufuta na kubakisha na kuondoa background. Kwa mfano hii tolerance hii tuseme tunaipunguza labda mpaka 17 hivi. Okay. Tuongeze ukubwa kidogo wa hii brush yetu. Nadhani hapa kuna hardness, hii hardness iache hivi ikiwa juu, spacing tuondoe kabisa kusiwe na spacing. Okay. Ukiclick kama unaona hapa katikati ya hii background eraser tool, katikati yake kuna hii kitu kimekaa kama plus au jumlisha. Basi chenyewe ukienda kwa mfano kwenye picha kama hivi, inasoma pixel ambazo zimekolea rangi na pixel ambazo hazijakolea rangi. Kwa mfano background yetu ni nyeupe kidogo. Kwa hiyo nitakapoanza kufuta, nadhani naona nafuta, lakini mtu hafutiki kwa sababu hii plus, hii alama ya jumlisha iko nje. Iko nje ya sura ya huyu mtu hapa. Kwa hiyo hata nikisema nafuta hivi, najikuta nafuta tu huu ukuta peke yake. Umeona eh? Kwa mfano nikisema hii plus sign naiweka ndani, nikifuta anakuwa nafutika mtu. Okay? Hayo basi ndo matumizi ya hii background eraser tool. Kama mnavyoona unaweza ukafuta background kama hivi, ukafuta ukajikuta unafuta unamchonga huyu mtu vizuri. Nadhani sitakuwa wewe unaweza ukajikunja ukafuta vizuri zaidi yangu. Usisahau lakini kupunguza tolerance, kwa sababu tolerance ikiwa kubwa inaweza kukuharibia kazi yako. Okay? Tunaruka hapo, tunaenda katika kifaa kingine ambacho kiko hapa hapa kwenye eraser tool. Ukiangalia hapa nilikwambia kuna vifaa vitatu, kuna hii background eraser tool, alafu kuna hii magic eraser tool. Okay, hii magic eraser tool. Basi kama unaichagua hii, na yenyewe hii kazi yake nini? Kwa nini inaitwa magic eraser tool? Kwa sababu hii ina tabia ya kusoma rangi ya aina moja. Yaani ninaposema rangi ya aina moja namaanisha rangi moja tu. Okay? Kwa mfano nasema nataka nifute hii rangi hapa. Nikiklik mara moja tu inakuwa imefutika rangi ambayo iko ya aina moja yani. Nikisema ni click tena hapa nazidi kufuta rangi moja. Kuna watu wengine wanapenda kutumia hii Magic Eraser tool kama kifaa cha kufutia background. Ni kizuri kusema ukweli kwa sababu kina uwezo wa kuondoa rangi ya aina moja. Kwa mfano hapa nikisema nafuta hii nyeupe, inafutika rangi ambayo ni nyeupe tu. Unaona, ambazo zimeungana ndio nakuwa nazifuta. Penginepo nakuwa siwezi kufuta. Au nikisema labda katika hii sura hapa ya huyu jamaa, huyu jamaa ni mimi lakini katika huyu jamaa nikiclick, nadhani umeona rangi ambazo ziko katika, yani aina moja ya rangi ndio imeweza kufutika, lakini zile rangi ambazo ziko dark sana hazijaweza kufutika. Okay, basi mpaka hapo ndio mwisho wa hii tutorial yetu ambayo inahusiana na masuala ya Eraser Tools. Eraser Tools ni kifaa muhimu kama mnavyojua, ni kifutio. Mpaka siku nyingine tena, mimi ni Ibrahim Nassor kutoka designerschamber.blogspot.com. Karibuni sana na endeleeni kutazama. Asante.